Katika Kristo jambo, tunaendelesha programu yetu ya somo namna gani tunaweza kufaulu katika maisha. Mbele ya kuendelesha, tuombe Mungu. Utukuzwe kwa sababu uko mwema. Mungu mwenye uwezo wote, tuwezeshe tunyenyekee, ili nuru yako ituangazie, kusudi tuwe vyombo vinavyofaa kwa ajili ya kazi yako, kupitia jina Yesu Kristo, amen. Mu programu yenye imepita tulizungumuza jinsi tunaweza kuishi vizuri na wandugu na marafiki ambao tunashirikiana nao kwa kuishi kwa amani, kusudi watufanikishe na sisi tuwafanikishe. Lakini utaelewa kwamba wakati tuko mupozisio ya mzuri, wakati maisha yanatembea vizuri, kila mtu anajitahidi akufanye bie, akuheshimu. Na hapa kukosea iko kidogo, kwa sababu watu wanakuwa kama wanakuabudu, wanakuheshimu, na kila mtu iko makini asifanye erreur kwa sababu anakuvize kwa intérêt. Lakini hapa tunazungumza namna gani tunaweza kuwa na amani ya roho quel que soit ma condition tuko ndani, kwa sababu mara tunaishi na wasiwasi kufatana na maisha yenye tunapitia. Tungependa vitu vikue mzuri, lakini wakati havitembei gisi tunataka, kwa sababu kila mtu angependa afaulu mu maisha vile alipanga vitu vitembee vile, lakini kuna wakati havitembee vile, na hii inaacha tunakosa amani. Tusome katika Wafilipi sura 4 mstari wa 6 na wa 7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Tumetoka kusema hapa, mara watu wanatukosea ni kwa sababu hatuna faida sana, na njoo utaona unafika fasi kazarau, hawakujali na hivi inatulumiza. Lakini pia wakati vitu havitembee, tunaweza mwambia Mungu atufanyizie hivi na afanye vile. Sasa vile ninasikia watu wengi wanaomba Mungu nisaidie vitu vikue hivi, lakini tunasahau kama Mungu iko souverain, ni anapanga maisha, anafanya huyu tajiri na huyu maskini. Sasa tapenda na shanje. Sasa vile unaweza kuwa unapitia vipindi vizito na unashangala vitu havitembei, unafanya démarche yote. Unaweza kuwa ulisoma uko na kazi mbovu sana, na hii inakulumiza, unaishi vraiment hauko tranquille. Unaona sasa traitement unapata kwa ndugu marafiki, kazarau, habakujali, unaweza pana idata iko ya mzuri habaioni. Kitu yenye itakuwezesha kusudi ukuwe na paix du cœur, na uendelee kushirikiana na hao wandugu, ni kuomba Mungu atuwezeshe kila siku. Hapa Biblia nasema kuliko kujisumbua, au lieu de s'inquiéter, tuombe. Kwa kweli ukiomba Mungu akuwezeshe, ukubali kwanza hali jinsi ilivyo, kwa sababu hatuwezi mwambia Mungu hivi afanye hivi na akafanya vile. Ndio wakati mmoja tunaweza mwambia hivi ni kwa sababu imekutana na mapenzi ya Mungu na ikatendeka hivyo, lakini hatuna ushauri wa kumpatia Mungu. Sisi ni wanani? Na Biblia iko wazi, hatuwezi mupatia shauri, lakini tukubali maisha yenye anaruhusu, na wakati anaruhusu tupitie vipindi, kwa kweli matokeo fasi ya bandugu barafiki nabo batajikomporte vile uko kazarau inapaswa kuwa. Kama hauna kazi na bwanako yuko na kazi, utaona kuko vitu tu vyenye atakutendea kwa sababu hauna faida sana. Au uko bwana hauna kazi, iko normale na tuvikubali, tuombe Mungu atuwezeshe tuvikubali. Ni pale utakuwa na paix, lakini tukiwa na matumaini, kwa sababu tunaweza pitia vipindi vizito, havitembee vizuri, sijue nyumbani au kuko projet mnatazamia haifikie, haifaulu. Tuombe Mungu atuwezeshe tukubali hali jinsi ilivyo. Tuombe Mungu atuwezeshe tumtumainie yeye. Yeye mwenye anafunguaka kwenye mlango haifunguke, lakini anaweza funguka kama Mungu amesema ufunguke. Kumbe itupatie matumaini. Tunahitaji kumwomba Mungu atupatie matumaini, tumtumainie na kumtegemea. Kama utafanya hivi, utafaulu, utaona makubwa itakufikia. Unaweza kuwa hauna pesa za kutunziwa na unagonjwa. Mungu ana uwezo wote, anaweza kufungulia milango ya kutunziwa, na kama hapana, yeye ndio anaponyaka, anaweza kuponya kikawaida au kimuujiza. Ni yeye ana uamuzi wote, ndio maana hatuna sababu ya kuingia mumanunguniko, mafadhaiko. Mungu akusaidie, alisaidie vile vile. Tukubali Mungu iko souverain kutupangia maisha ya yetu. Nikusema ni yeye anapanga maisha na tutafaulu kama tunakubali jinsi maisha ameipanga. Amweke huko paresseux hautaki tumika. Nikusema kama koze inatokana na wewe, rekebisha. Lakini ninasema kwa hawa ambao wamefanya yao yote wafaulu na hawakufaulu kimwili, hawakufaulu kipesa, peut-être walitafuta mtoto hawakumpata, wawe na matumaini. Lakini kitu ya kwanza wanahitaji kufanya, waombe nguvu, wakubali hali. Nimesema watu watajikomporte comme tel. Hali haiko vizuri, watakudharau, hautakuwa considéré. Malezemana mkanisa inakuwa vile. Omba nguvu, ukubali, na Mungu atakuwezesha. Ile mshairi wa 7, amani ya Kristo ipitayo akili za wanadamu. Ile ni cadeau spécial yenye sisi ambao tunamwamini Mungu tunaweza ifikia. Tutakuwa na amani hata kama hatujue vitu vitatembea namna gani, tukiwa na matumaini kwamba Mungu ana uwezo wote. Kusudi sasa usikuwe découragé, oh, eske itaweza wezekana, mbona niko muhimu condition? Hapana, Mungu ana uwezo wote ya kufungua milango saa anataka. Lakini ninapatia amani msikilizaji ambaye ananisikia saa hii, aamini Mungu akijua kwamba ana uwezo wote, lakini itakuwa ya maana kama ataomba nguvu kila siku, akubali situation. Baki kudharau iko normal, omba nguvu, kubali, na neema Mungu itakuhifadhi, utakuwa na paix du cœur. Neema ya Mungu itakuhifadhi, utakuwa na matumaini. Matumaini ikirudi, amani inarudi, salama itarudi. Neema ya Mungu iwe na wewe na Mungu akuwezeshe, kwa sababu ndiyo njia pekee itakusaidia kusudi ukuwe na amani ndani ya ulimwengu huu. Mungu akuwezeshe. Amen. Uhimidiwe kwa sababu uko mwema, utukuzwe kwa sababu una uwezo wote, una pouvoir yote juu ya kila kitu. Tuwezeshe tukuamini kwamba unatupenda na una mipango mizuri kwa ajili yetu kupitia jina Yesu Kristo. Amen.